Kuna posti ambayo aliposti dada yetu Mange Kimambi. Nadhani labda utakuwa umeiona au watu wengi wamekuelezea kuhusiana na posti ya Mange Kimambi. Mange Kimambi alichokiandika nadhani labda umekiona au kuna watu tayari washakueleza. Unachukuliaje swala ambalo alizungumzia Mange Kimambi?
Mimi kwanza ni msapoti tu na kumpongeza, amefanya jambo jema na Mungu ambariki. Na kwa kuwa ametambua kwamba ni mtumishi wa Mungu, mwanazuri, nitamwambia Mungu ambariki. Na jambo moja la msingi tu, hata yeye Mungu anamhitaji. Unajua hata Mange Kimambi unavyomuona yule sio kwamba ni nani, yupo ni mwana wa Mungu. Sasa kuna vitu tu vidogo tu vya kuvifanya. Leo Mange Kimambi akisimama akihubiri Injili, kuna watu wengi wataokoka. Na anaweza kuhubiri Injili. Kwa mimi nimuombe jambo la msingi tu kwamba afanye utaratibu tu. Unaona, aiombe msamaha serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Unajua ukisema chochote kwa habari ya nchi ya Tanzania tayari unamsema rais anatawala nchi. Mimi ni mtumishi wa Mungu, niko chini ya mamlaka nani? Ya rais. Rais wa nchi ndio mtumishi wa kwanza wa Mungu. Hiyo ndio ukweli. Na maandiko mengi kuthibitisha.
Unatuthibitishiaje kwa mfano?
Maandiko mengi sana. Maana nina maandiko mengi kuthibitisha kwamba rais ni mtumishi wa Mungu. Na kuna maandiko mengi yanasema kwamba utii mamlaka yaliyopo. Maana mamlaka yote faje yametokana na Mungu. Umeelewa? Usipotii yale mamlaka utakuwa unashindana na muumba wako. Umeelewa? Ambapo Biblia inasema kwamba ni lazima kutii. Yako maandiko mengi sana. Mengi mafu mazito yananiambia mimi nimheshimu yule. Mbona hakuna mtu, hakuna nabii. Watu wanasema kwamba eti kwamba viongozi wa dini ndio wako juu ya kila kitu. Wanakudanganya. Maana kiongozi anayetambulika na Mungu akakabidhiwa Tanzania ni rais wako. Rais ndiye mtumishi wa Mungu wa kwanza. Tunafuata sisi wachungaji, mashehe, maaskofu, mitume, manabii, lakini tofauti hapo hakuna.
Ukitazama sasa hivi kuna manabii wengi kama ulivyosema, kuna maaskofu wengi, lakini manabii nadhani walikuwepo zamani, zama za kale. Je, unahisi sasa hivi manabii wapo?
Waliopo hapo wengi ni matapeli kidogo.
Na kwa nini unasema matapeli? Kwa nini unasema ni matapeli? Kwa sababu kuna watu ambao wanakwenda na kuabudu kwenye makanisa yao.
Kwenda kwa sio hoja. Ni matapeli, matapeli sana. Wako viafa mangi ni wataja majina. Neno nitataja tena.
Unaweza kuwataja kwa majina?
Nitataja tena, si nitataja tena.
Sisi kama tukiwa TV ya TZ Time TV Online tunahitaji kuwajua majina yao hao manabii.
Ninafanya pia, nitafanya conference ya kuwataja manabii tu. Nitakutajia nabii afai, ni muongo, mtapeli, huyu vile anafanya biashara za kusafirisha watu, tunamjua huyu, huyu naye anakuadia waumini wake na nani kwa ajili ya viongozi mbalimbali, kwa biashara ambayo tunajua wengi tu. Kwa tunajua mambo mengi.
Unaweza kutoa mfano watatu wawili.
Yaani mfano wote sikio nitataja. Unaona na wengi tu. Wengi tu.
Una kanisa lako ama ushakufikiria kuanzisha kanisa au una kanisa lako ambalo lipo?
Mimi sina kanisa. Kanisa ni Yesu. Mimi ni msimamizi wa kazi ya Mungu ambayo Mungu amenipa. Karibu Jumapili kanisani paone. Kwa sasa tunaabudu chini ya mti. Kwenye ile ukumbi ambao nilikuwa nautumia nilipata tatizo baada ya kutangaza mkesha wa kumwombea mkesha wa mambo ya toba na nini wa Sepetu. Kwa hiyo kitendo kile kiozi viongozi wa dini walinionya nisimwombee kwamba hafai, nilikataa. Kwa hiyo kuruhusiwa sasa wakablock ile eneo ambalo nilikuwa nafanya ibada. Kile kublock kule kuambia mimi si mtapeli, tasha matatizo wale watu, na watu hao vile vile wakaongea na MIRAD Ayo. Unaona ili kwa kuongea na Wema Sepetu kumjaza maneno ambayo hayapo. Unaona vile na wao vile vile MIRAD Ayo pia wakachukua ile bango langu lile la mkesha wazungusha X. Unaona vile nao pia walilipa shilingi 500,000 kutoka kwa mtume wa Mungu Tanzania.
Una uhakika gani ili kuzungumza
Na uhakika rafiki yangu, Mungu ni mwaminifu. Sio wangu tushauri hata siku hii.
siku moja?
Mungu ni mwaminifu. Kwa vyote navielewa vyote hivyo.
Na baada ya kuchukua watu kuchukua uamuzi huo kuharibia swala ambalo ulikuwa unataka kulipanga kumsaidia msanii wa Tanzania, umechukuliaje hilo swala? Umelionaje upande wako na limekuathiri kiasi gani?
Mimi siwezi kusuia mazingira yote yale. Sababu ibada sasa si lazima iwe na jengo. Kanisa ni watu. Kanisa sio jengo. Kanisa lako ni watu.